Zetu 9.4%. Sio hatua mbaya, ni hatua nzuri, lakini na mpaka mwaka 2025 tunatakiwa tusajili kaya 30% ya watu wetu wao kwenye hiyo bima ya afya iliyoboreshwa. Sasa sisi tuko 9.4%. Ukiangalia kwenye mikoa, nadhani sisi tutakuwa wa pili au watatu kwamba tunafanya vizuri. Shida tulionayo ni kuwaretain wale ambao wameshasajiliwa. Sasa hivi zile kaya ambazo ni active ni 3.9%. Kwa hiyo ina maana kwamba tumesajili watu wengi, lakini tumeshindwa kuwapa huduma, wakatuamini, wengine wameshakuwa sio wanachama hai tena. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa wangu wakuu wa wilaya, hili ni la kweli. Maafisa maendeleo ya jamii, nyie mmesomeshwa na serikali ili mtubadilishe mitizamo yetu ya kuona vitu, mtubadilishe jinsi serikali inavyotaka kwenda. Kwa hiyo umuhimu wenu kwenye maeneo hayo ya kuwafahamisha watu kwamba bima maana yake ni nini, faida za bima ni zipi, na mtu aendelee kuwa na hiyo bima, kwa sababu mtu anaweza akakata fedha zake. Sasa hivi kwa mfano, sasa hivi kipindi cha mavuno akakata bima, lakini mwaka mzima hakufanya nini? Hakuugua, wala ndugu yake wala mtoto wake aliyemkatia bima hakuugua, lakini akaona hivi nilipoteza fedha yangu. Mwaka unaofuata hakukata bima, mtu akaugua, huoni kwamba tutakuwa hatujamtendea haki? Kwa hiyo niwaombe sana watu wa maendeleo ya jamii, nyie ni watu muhimu sana kuwaelimisha watu wetu, tukishirikiana na wakuu wetu wa wilaya, tukishirikiana na wakurugenzi na zile timu nyingine za wataalamu, jambo hili litakuwa jema sana kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa mkoa.